Mheshimiwa Moses.
Siku moja tu baada ya mkutano wa magavana ulioandaliwa katika ukumbi wa Bomas, cheche za kisiasa zinazidi kunoga, huku maseneta wakikaza kamba na kusema ni sharti magavana wawajibike vilivyo.
Ati sasa wao wataenda referendum kwa sababu sisi tumeuliza maswali. Tumewaambia ya kwamba kitabu hiyo ya constitution na Biblia inasema ni lazima tuwajibike ili kwamba maendeleo iweze ikafika mashinani.
Members of the county assembly, mkanyage governor sawa sawa. Na mkanyage county assembly, county executives, kwa sababu kazi yenu as the assembly ni kazi ya kulinda mali, naye governor afanye kazi ya kuimplement projects za development.
We must understand the role of the constitution, particularly with regard to oversight and with regard to removal of leadership. Those statutes are very clear. Even the president himself can be impeached.
Hata hivyo, gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua ametofautiana vikali na msimamo huo wa maseneta, hasa kuhusu kuondolewa kwa magavana mamlakani.
You do not sit in a room being four or five of you and hang someone. Every Kenyan is entitled to the court process. Every Kenyan is entitled to the protection of the law. And this is what we are saying. If there is guilt, if there is mismanagement, we are ready to answer. But treat governors like any other elected position.
Maseneta hao wamefutilia mbali dhana kwamba wao wanataka kugandamiza serikali za kaunti kwa kuwanyima mgao wa fedha.
And we want to send a message. Anybody who tries to cut the resources that are being allocated to counties, huo tutapambana na yeye mchana na usiku.
Ni suala ambalo aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amelalamikia vikali, huku akielekeza kidole chake cha lawama kwa serikali ya Jubilee.
Hawa serikali ya county government wanatawala asilimia 15 peke yake ya pesa ya serikali, 15%. 85% inabaki kule Nairobi. Mbona hatuonyeshi sisi vile hiyo 85% inatumika?
Na siyo hayo tu, Raila amesema hatua ya kuwanyang'anya magavana bendera ni njama ya kuwadunisha magavana na hatimaye kuangamiza ugatuzi nchini.
Sasa mawaziri wa serikali hii wote wanapepea bendera, na sio wanasiasa, ni wote ambao wameteuliwa tu na rais wanapepea bendera. Mbona mnataka kukataza gavana ambaye amechaguliwa na wananchi kupepea bendera?
Hapo jana, Rais Uhuru Kenyatta alifutilia mbali madai kwamba serikali yake ina njama ya kumaliza ugatuzi nchini. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.